هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watasaddaqu ala fuqaraikum wa masakinikum wa waqiru kibarakum warhamu sigharakum. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika hutuba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo tunaichambua akiwa akitoa maelezo ya namna ya Muislamu kuishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na mambo gani ambayo ni muhimu kuyafanya yaambatane na funga yake ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jana tulikuwa katika kipengele cha hutuba hiyo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema, watasaddaqu ala fuqaraikum wa masakinikum, mkiwa mmefunga nyinyi na njaa zenu na kiu zenu, lakini mkumbuke wale ambao wasiojiweza katika jamii yenu, wawe mayatima, mtoe sadaka kuwapatia mayatima, mtoe sadaka kuwapatia wajane, mtoe sadaka kuwapatia maskini, mtoe sadaka kuwapatia mafakiri wenu. Huo ni mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo katika kipengele cha pili Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, wawaqiru kibarakum warhamu sigharakum. Kisha ikiwa wewe umefunga, katika mambo ya muhimu yanayoambatana na funga, mbali na yale tuliyoyataja, kwa sababu tulisema katika mambo muhimu yenye kuambatana na funga ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukazungumza umuhimu wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa mtu ana kiu yake na njaa yake, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa ametuelekeza hilo kwamba wakati tumefunga basi tumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njaa yetu, lakini tumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kiu iliyotutawala. Ili ni katika jambo la mwanzo ambalo la muhimu sana lenye kuambatana na funga ya Muislamu. Lakini jambo la pili ambalo ni la muhimu mno amelihimiza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambalo lilikuwa ni darasa yetu ya jana, ni kuambatana funga ya Muislamu akiwa katika funga, ana kiu, ana njaa, funga yake iambatane na sadaka. Awe ni mtu ambaye katika funga yake anawakumbuka maskini, katika funga yake ana hisia kamili na wajane, katika funga yake ana hisia kamili na mayatima, katika funga yake ana hisia na kamili na nani? Na wasiojiweza. Haya ni katika mambo ambayo ni muhimu sana Muislamu anapofunga aambatanishe funga yake na mambo haya. Sasa jambo la tatu la leo ni kwamba funga yako lazima iambatane na kitu kinachoitwa heshima. Hii ndo darasa yangu ya leo. Yaani wewe ukiwa umefunga lakini hauna heshima, huwezi kumheshimu mkubwa. Kisha na wewe ukiwa umefunga kisha huwezi kuwahurumia wadogo, hii funga yako kidogo katika mambo ambayo yapaswa iambatane nayo, iambatane na kuheshimu wakubwa na kuwahurumia wadogo. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, wawaqiru kibarakum, waheshimuni wakubwa zenu mtakapokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtakapokuwa mmefunga, mtakapokuwa katika ibada ya funga, basi katika ibada hiyo hakikisheni waqiru kibarakum, waheshimuni wakubwa zenu, warhamu sigharakum, Lakini vile vile mwahurumie wadogo zenu. Kwa hiyo ukiwa umefunga wewe, sio kwa sababu wewe basi tu ni mkubwa, basi mdogo wako yule ndiyo toka asubuhi yeye asafishe nyumba, toka asubuhi yeye akoshe vyombo, toka asubuhi yeye ndo aingie jikoni, toka asubuhi yeye ndo afue, eti sababu yeye ni mdogo. Yeye ni mdogo. Hapana. Uislamu unakutaka ukiwa umefunga uwe na huruma na mdogo wako. Ukiwa umefunga uwe na huruma kwa kila aliyekuwa mdogo kwako. Kama ambavyo na wewe eti kwa kuwa ni mdogo tu basi eti wewe kwa kuwa tu ni mdogo basi kila kitu mwachie mkubwa, kwa sababu yule ni mkubwa apike yeye, kwa sababu yule ni mkubwa ndo akoshe vyombo, wakubwa ndo anafanya kazi, wakubwa ndo akufanya huku. Mheshimu. Heshima mkusaidiana naye yule. Kumuona anakosha vyombo, wewe suuza. Umemuona kafua, wewe suuza, kisha ufanyaje? Uanike. Kwa sababu funga inakutaka kwamba ukiwa wewe umefunga uhakikishe kwamba unamheshimu mkubwa, lakini ukiwa umefunga vile vile umheshimu nani? Mdogo. Na utaona hili swala la kwamba funga yako iambatane na kuheshimu mkubwa. Ukubwa una nafasi katika Uislamu, ukubwa una maana kubwa katika Uislamu. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Allahu alladhi khalaqakum min dha'f. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakuumbeni kutoka katika nini? Udhaifu. Mwanadamu anapokuwa mtoto mdhaifu, ndio maana wewe wamkea katika kila kitu, wamkea. Unamkea kwa kila jambo. Kwa nini? Kwa sababu ni dhaifu wakati ule, anahitaji uangalizi wako wa hali ya juu. Na ndio mwanadamu alivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuumba katika hali ya utoto tukiwa mdhaifu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema thumma ja'ala min ba'di dha'fi quwwa, kisha baada ya ule utoto ambapo wewe ulikuwa dhaifu, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa nguvu, maana yake akakutunuku na ujana. Sasa wewe umekuwa kijana, una akili zako timamu na nguvu. Wakati mwingine wahisi kwamba waweza kumpiga kila akujiae mbele, na kila ambaye anataka kutunisha misuli mbele yako waweza kumshughulikia sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu ule ujana ule ndio unavyokutuma namna hiyo, kwamba mimi naweza kupambana na mtu yoyote. Wakati ule una nguvu. Kisha baada ya kutoka katika nguvu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusema thumma ja'ala min ba'di dha'fi quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'f, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kukupa ile nguvu ya ujana, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakutweza, akakuondoshea ile nguvu ya ujana, akakupa uzee. Ndio Qur'ani yasemaje? Waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi afala ta'qilun. Kwa ukishakuwa na umri mrefu, umri Mwenyezi Mungu akupa umri, basi tena ule umri wa kupunguzia katika maumbile yako. Ushakuwa dhaifu wewe. Ulipokuwa kijana, baada ya kutoka katika utoto, ulipokuwa kijana ukiletewa sinia walikata ile sinia zima, au ukiletewa sahani utakula sahani moja, kisha utataka na sahani ya ngapi? Ya pili. Lakini ulipokuwa mtu mzima sasa, hata nusu sahani kumaliza kazi. Ulipokuwa kijana, ndani ya dakika 5 umekata sahani mbili. Ushakuwa mtu mzima, hata ile nusu sahani nayo kuimaliza pia ni shughuli, watumia muda mrefu kumaliza. Sasa utaona kwamba umri unapoenda kwa mwanadamu ni namna ya maumbile. Kupewa umri sio swala dogo, ni swala kubwa. Na katika mambo ambayo muhimu kwetu sisi kumuomba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe umri. Lakini umri gani tutazungumza? Umri ambao unaotakiwa. Sio kila umri ukiwa umri mkubwa basi una manufaa. Wakati mwingine umri mrefu ni nini? Ni madhara. Wakati mwingine umri mrefu ni kuongeza wimbi la nini? La adhabu. Wakati mwingine umri mrefu ni kuongeza ukubwa wa nini? Wa adhabu. Wakati mwingine umri mfupi ndio nini? Ndio stara ya kupata adhabu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tegemea umri wako unautumia vipi. Sasa Katika mtu wa kwanza kuheshimiwa katika ukubwa, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuambia ikiwa sisi tumefunga funga yetu iambatane wa waqiru kibarakum, heshimuni wakubwa zenu. Sasa mkubwa wa mwanzo kumheshimu, wa kwanza kabisa kumheshimu, wa kwanza ni yule ambaye azungumzwaye na Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waqadha rabbuka, amehukumu Mola wako, alla ta'budu illa iyyahu, usiabudu kiumbe chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ukishakuwa wewe ni muwahid, hauna unayemwabudu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, wabil walidaini ihsana, uwatendee wema wazazi wawili. Yani baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye nafasi kubwa katika moyo wako, mwenye nafasi kubwa katika maisha yako, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wazazi wako. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, amehukumu Mola wako usimwabudu mtu yoyote wala usiabudu chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha namba 2, ukishamwabudu Mwenyezi Mungu, ile ibada yako ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake imeambatanishwa na kuwafanyia wema wazazi wawili, imefungamanishwa na kuwafanyia wema wazazi wawili. Wabil walidaini ihsana. Mwenyezi Mungu kwanza aliyekuumba, kisha yule mzazi wako yule. Ndo pale Waswahili wakatengeneza semi ambayo ni semi bahati mbaya waweza kusema walitupiga na semi hiyo kwamba wazazi ndio Mungu wa dunia. Nini alitaka kusema? Hakutaka kusema kwamba kumpa mzazi kwamba Mungu, lakini anataka kukuambia kwamba baada ya nafasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafasi kubwa katika maisha yako ni kuhakikisha kwamba watu muhimu katika maisha yako wale wazazi wako wawili. Kwa hiyo hiyo nukta ya muhimu sana. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Qur'ani ilivyomuongoza kuhusu hao wazazi wawili, Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa mwongozo kuwahusu hao wazazi wawili ili umuelewe sawa sawa. Baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pekee, jambo la pili wazazi wawili. Sasa hao wazazi wawili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kukuonyesha kwamba atakauwafanyie nini. Naona Qur'ani namna hiyo. Kwa sababu lau Qur'ani ingelikutajia Mungu tu alafu usingeelekezwa nini watakiwa kufanya kwa Mungu, ingekuwa ni jambo jingine. Lakini umeambiwa nini? Waqadha rabbuka alla ta'budu illa, kwa Mwenyezi Mungu ni ibada. Muabudu Mwenyezi Mungu peke yake, wala usimshirikishe na kitu chochote. Hii ni stage number 1. Number 2, ukifika kwa mzazi, Qur'ani imekwambia wabil walidaini ihsan. Kisha wewe waweza usielewe hivi kutenda wema maana yake nini, na nikifanya jambo gani sio wema, nikifanya jambo gani la haribu wema. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakwambia imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma. Suala hapa linalomata nini? Ukubwa. Sasa Mwenyezi Mungu kawatoa wazazi wawili kwamba inawezekana wazazi wawili iwe iwevyo, kwa kuwa wazazi watakuwa wakubwa. Ndio maana nikasema jambo la kwanza la kuheshimu wakubwa laanza kwa nani? Kwa wazazi wawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yaweza ikawa wazazi wawili wamefikia umri mkubwa wote kwa pamoja, au mmoja wapo ndo mkubwa kuliko mzazi mwingine. Yawezekana mama ana miaka, baba ana miaka 90, lakini mama ana miaka 60. Yawezekana. Au yawezekana wote age yao inagonga wote nini? 60. Yaani maana yake nataka kuambia washatoka katika ile marhala ya kuwa ya nguvu, wamehamia katika ile marhala ya pili ambayo tumesema wajaala min ba'di quwwatin dha'fa. Washafikia kule waman nu'ammiruhu Fil khalq. Sasa umri ushakwenda hapa, wewe namna ya kuishi nao, ukiwa unataka kujua ni wakati gani hasa wa kuwafanyia wema wazazi wako, ni hapa leo wanapokuwa wameenda age, watu wazima sasa. Kwa lugha nyingine hawajiwezi sasa. Kwa hiyo wewe ndo atakiwa uwafanye wale wazazi wako, uwaweke wale wazazi wako wasijihisi kulo kutokujiweza kwao kumepungukiwa, wamepungukiwa na chochote. Na hii ndio jambo kubwa, kama ambavyo wewe walivyokuwa wana kuangalia kwa huruma ulipokuwa huna nguvu, Mwenyezi Mungu amekuumba huna nguvu, wao ndo walikuwa wanatumia akili zao, formula zao, formula za kupitia kuhakikisha kwamba wewe utakuwa salama mpaka utakapokuwa kijana mwenye nguvu. Ndio maana tunaambiwa siku zote tuwaombe rabbi rahamuhuma kama rabbayani, ili usisahau ule utoto, kwa sababu ile ni marhala ambayo ilikuwa marhala ngumu. Ile ni marhala ambayo nyinyi mwaona, kwani mzazi sasa hivi, mzazi yule kazaa mtoto kajifungua mtoto akaamua kumuua, kwani wewe utajua? Ujue sio jambo la yule mwanamama mwenyewe. Mwanamke kama hataki kukuzalia akaamua, na wala asikwambie chochote, akaamua akaenda kuiporomosha ile nini, waweza kumwambia chochote au la? Kuna wanawake wangapi wanajifungua wanatupa watoto barabarani? Tuokota watoto barabarani, tuokota watoto kwenye mito. Kwa nini wamefanikiwa? Wamefanikiwa kwa sababu yule mtoto hawezi kuji control yule, hawezi kushindana na yule mzazi, bado yuko ni dhaifu yule mtoto, mkichanga kazaliwa, anahitaji uangalizi, ye mwenyewe hawezi kujiangalia. Sasa ikiwa baba yako kakupitisha na mama yako katika marhala ile ya ule udogo ule, hali ya kuwa wewe ulikuwa mdhaifu, huwezi kula mpaka ulishwe, haujui wewe mwenyewe ukiumwa unakuwaje, wao ndo wako very caring, kila mmoja kukuangalia wewe kwamba huyu bwana huyu wamekupa caring ya kutosha, hapa atakuwa anaumwa mafua. Akili zao zote ziko kwako wewe. Tumia muda wao wote, rabbi rahamuhuma kama rabbayani saghira. Ukiwa na nguvu waombee wale wazazi wako. Sasa Qur'ani yakwambia wale wazazi yako lau wakipishana umri au wakawa umri wao ni stage moja, yani wako katika nafasi moja, yani wote ni 60 au mmoja 80, mmoja ni 60 mathalan, fala taqul lahuma uff, usiwaambie ah. Unaona sasa ni leo hivi, ni watoto wangapi leo wanawaambia wazazi wao ah? Watoto wangapi? Hamwaoni? Si watoto wetu hawa, sisi. Yaani mzazi kaita tu fulani, kashaanza. Wa Qur'ani imekukataza na kwamba useme ah. Hapo hujafikia stage ya kumwambia usinizoee, hatujaweka. Yaani Mwenyezi Mungu hajakwambia usifike huko. Hiyo usinizoee baba, umepetuka mipaka. Hiyo unasumbua sumbua, unapetuka nini? Mipaka. Hiyo kumwambia baba gani umepetuka nini? Mipaka. Hiyo kumwambia mama gani umepetuka nini? Mipaka. Qur'ani imekukataza kitu kimoja tu, wala taqul lahuma uf. Usiseme tu ah ah. Hilo neno usithubutu kumwambia baba yako ah. Usithubutu kumwambia mama yako nini? Ah. Sitafanya zaidi ya hayo. Ah, mzee kashaanza sasa. Nilijua tu. Wacha hivyo. Kuna wengine sasa sema si hafi mzee king'ang'a huyu. Mzee king'ang'a huyu. Nilijua tu nikimpitia mbele yake lazima tu atanita. Yaani lazima tu. Yaani nikipita tu lazima. Sasa amuite nani asimuite mwanae? Unataka amuite nani? Asikuite wewe, unataka amuite nani? Haya, mzee wa watu maskini ya Mungu kapita, ataka amtandike mwanae kibomu, mwanae kisha ataka tu amtandike kibomu. Sasa mzee kashaanza kibomu hicho. Sasa kibomu ampige nani? Sasa kupiga yeye mwanae. Nani akienda kumpiga kibomu atamuelewa? Akupigie mwanae kibomu. Kwa Qur'ani imetukataza, imetuambia fala taqul lahuma uf. Usiwaambie, usithubutu kumwambia baba yako ah, usithubutu kumwambia mama yako ah.
Anaitaita, lishaanza, unaliona. Qur'an imekukataza kabla hilo hujaliona. Nilijua. Hiyo nukta kwanza. Wala tanharuhuma waqul lahuma qawlan karima. Unapotakiwa kuishi na wazazi wako wakiwa na umri huo, wameenda age kiasi hicho, ni kwamba uambie maneno mazuri. Uzee wakati mwingine pia una changamoto. Kwa nini uambie maneno mazuri? Kuna wakati mwingine wewe waona hili jambo sio sawa, lakini mzee kwa sababu ya umri wake ye haelewi kwamba hili sio sawa. Hapa wewe walazimika kutumia maneno mazuri ili yakuelewe wewe kwamba yale mawazo yake sio sawa na mawazo yako wewe ndo sawa. Kwa pamoja, ndo maana waambie kwa maneno malaini, waambie kwa maneno laini. Sio umekuja nyumbani, wao wenyewe ni watu wazima, wanasubiri, wanajua leo kunapikwa nyama, kisha wanakuta mbandikwa dagaa, kisha mzazi akasema mimi si ni dagaa, mimi si dagaa. Sasa na wewe ukaja kuwa mkali, umri wake. Sasa wewe itakaa naye vizuri. Au wakati mwingine daktari amwambia bwana asile nyama. Kisha umri wake umeenda, umri wake umeenda. Kisha nyie kila siku mnataka kunilisha mimi majani majani tu haya, afu nyama mnakula nyie, mna roho mbaya sana. Umri umeenda. Sasa wewe una kazi hapo. Kazi yako kubwa ni kuhakikisha kumuelewesha kwamba kula majani hayo, mboga ya majani, kula majani yeye mbora kwa afya yake kuliko kula ile nyama. Sasa na yeye mpaka akuelewe, afikie nafasi ya kukuelewa kwamba haya majani mbora kwangu mimi kuliko hizo nyama. Ndio maana na uwaeleze maneno malaini. Ndivyo Qur'ani inavyotutaka. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu, bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia, laisa minna, sio Muislamu aliyekamilika wa sawa sawa. Laisa minna, sio Muislamu mwenye maadili ya sawa sawa. Man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana, sio Muislamu mwenye maadili ya sawa sawa asiyewaheshimu wakubwa na kuwahurumia wadogo. Huyu Muislamu amekosa maadili. Huyu Uislamu wake una mashaka. Muislamu wa sawasawa katika tabia yake mkuheshimu wakubwa na kuwahurumia wadogo. Ndio Muislamu namna alivyo. Mkubwa humheshimu na mdogo ufanyaje? Umhurumia. Sasa huyu mkubwa, huu umri huu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala una maana. Lakini wakati gani? Ikiwa huu umri ambao umeenda wewe, hii age ambayo wewe umeenda umeitumia vizuri. Na ndio maana katika mambo ambayo mwanadamu ataulizwa siku ya Kiyama, katika mambo ya muhimu kabisa atakaoulizwa, ana umri, ataulizwa umri wake fima afna, namna alivyoutumia. Yani umri wako haukuachi, namna ulivyo na umri wako, huu umri wako haukutupi. Mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaulizwa umri wako namna ulivyoutumia. Sasa wewe kuwa kijana wa hovyo, sijui utaenda kuuelezea vipi huo umri wako wa ujana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umeutumiaje? Ulikuwa hodari wa maasi au ulikuwa ni hodari wewe wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ulikuwa mhodari katika kuamrisha mambo mema na kukataza mambo maovu? Ulikuwa ni hodari ya kuwaelekeza watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Au wewe ulikuwa ni hodari katika mambo ya nini? Yasiyofaa? Ulikuwa ni hodari katika nini? Katika maasi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora wenu ni yule Mwenyezi Mungu aliyompa umri mrefu na matendo mema. Wallahi. Kwa hiyo utaona umri, kupewa umri kuna nafasi. Rabbi zidni ilman warzuqni fahama. Ukila hiyo ilmu na fahamu, ule umri wako utakuwa na maana. Ule umri wako ukiupa ilmu, ule umri wako ukaupa ufahamu, utakamatana na matendo mema, yale matendo utayafikia. Kwa hiyo umri wako utakuwa na maana kwa kuwa khairukum man tala umruhu, Ni yule ambaye umri wake ni mrefu, wa hasuna amaluhu, na matendo yake mema. Huyo ni mtu bora. Sasa kaangalie umri wako. Unajua hata wewe ni mkubwa, kuna watu wanakusalimia. Wewe usijione kwamba wewe una miaka 25, wewe ni mdogo. Kuna anayekuja kukusalimia, si ndio? Wewe na miaka yako 25, kuna ambaye kwake ni mkubwa, akija kwako kusalimia, bali atarajia miongozo kutoka kwako. Na ndo katika majumba yetu tunavyoishi sisi. Kuna kaka ana pati yake, ana play katika maisha hayo na dogo zake, anavyoishi na wadogo zake, vina maana vile. Na kaka atasalimiwa na wadogo zake. Kwa ile salamu yenyewe inatuonyesha kwamba ukubwa wake, ile salamu yenyewe inatuakisia umri wake. Salamu ile haitoki isipokuwa kwa umri wake. Sasa je, huu umri wako huu uliokuwa nao ni 25, ni miaka 30, miaka 40. Je, huu umri wako umeambatana na matendo mema? Na matendo yako mema kama ambavyo ulivyo na umri wako mzuri? Kwani Mwenyezi Mungu wewe mpaka kukupa miaka 30 umemuofa nini Mwenyezi Mungu? Na yule Mwenyezi Mungu alompa miaka 4 akamfisha, yule ameshindwa kumuofa nini Mwenyezi Mungu? Yaani wewe una kitu gani cha maana mno ulichomuofa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa miaka 40? Kisha na yule mwingine aliyomfisha tu kazaliwa hakukaa sekunde akafa. We umemuofa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na yule kiumbe aliozaliwa akafa hakumuofa nini Mwenyezi Mungu? Katazame umri wako, Mwenyezi Mungu hakukupa bure bure. Huo umri wako una maana kubwa kuanzia wewe mwenyewe binafsi. Khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora wenu ni yule ambaye aliyepewa umri mrefu lakini akawa na matendo mema. Laisa ahadun afdala inda Allah, laisa ahadun afdala inda Allah, hakuna mtu bora mbele ya Mwenyezi Mungu min mu'minin yu'maru fil islami litasbihihi wa tahlilihi wa takbirihi. Anasema hakuna mtu bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama yule mtu Mwenyezi Mungu aliyompa umri, lakini umri aliopewa ukoje? Umri ambao amepewa ni mwingi wa tasbihi huyu bwana, mwingi wa tahlili huyu bwana, mwingi wa takbiri huyu bwana. Katika umri wake kumsikia subhanallah maisha yake, katika umri wake kumsikia la ilaha illa Allah maisha yake, katika umri wake kusema Allahu akbar maisha yake. Kwa hiyo umri wake utamkuta hata ukiulizwa toka udogo wake mpaka ukuaji wake, huyu bwana kusema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, maisha yake ya kawaida. Akiona jambo la kumstaajabisha subhanallah, akiona jambo la ajabu Allahu akbar. Yani ni mtu ambaye ametawaliwa na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika umri wake. Basi Bwana Mtume anasema hakuna mtu bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama huyu mwenye umri mrefu aliopewa na humtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muda wote katika umri wake. Miaka 25, miaka 30, miaka 40, au wewe uko tu unapambana unatajataja mambo ya ovyo. Wewe kazi yako kumtaja Pacome, kazi yako kumtaja Ishbala, Sembalala, sijui kazi yako kumtaja sijui nani, kazi yako mwisho wa siku waingia kwenye majungu, anza kumtaja fulani na fulani, kisha waanza kugawa wewe waanza kugawa pepo na moto, waanza kusema yule fulani yule ataenda motoni yule, na huyu fulani ataenda peponi. Basi ghafla tu ushakuwa malaika wagawa moto na wagawa pepo. Kwa sekunde ushachange wewe, ushakuwa malaika tayari, fulani wa peponi na fulani wa motoni. Ushajipa kibali mwenyewe. Yaani wewe tena khalas, wewe sio wa kuhesabiwa, wewe ndo wa kuhesabia. Ushajipa mamlaka. Sasa umri bora, mtu bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule aliyepewa umri mrefu, ndani yake unafanyaje? Ni wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio utaona katika Uislamu masala ya udogo na ukubwa Yapo hata katika fomula ya kawaida ya kimaisha. Mtume anasema yusallimu saghiru ala alkabir, mkubwa siku zote ndiyo wajibu wake kumsalimia nani? Mdogo. Mdogo ndo wajibu wake kumsalimia nani? Mkubwa. Mkubwa katika maisha kama mdogo katika maisha yake anatakiwa jue, mimi natakiwa kuwasalimia wakubwa. Lakini walmashi ala alqa'id, na yule mwenye kutembea awasalimie waliokaa. Ndo heshima. Heshima katika Uislamu, mdogo kumsalimia mkubwa. Lakini yule anayetembea akikuta watu wamekaa, heshima katika Uislamu ni kuwasalimia wale waliokaa. Wewe ukiwatembea barabarani, jamaa wamekaa, wewe wasema jamani, salamu alaikum. Ndio Uislamu wakutaka namna hiyo. Lakini vile vile warakibu ala almashi, lakini na yule aliyekuwa kwenye kipando humsalimia anayetembea kwa miguu. Yani wewe ukiwa kwenye kipando alafu anayetembea kwa miguu humsalimii, wewe una kiburi. Kwa sababu sheria yatuambia aliyekuwa kwenye kipando ndiye mwenye kumsalimia anayetembea. Umepita na bajaji yako, wamuona Muislamu mwenzio, ndugu yako, kisha paki ile bajaji yako, salamu alaykum bwana, nilikuwa napita. Kwani ukimpa lift atajaza? Pengine anaelekea wewe, wakati mwingine wakuta watu aelekea huko huko wewe unapoelekea, kuna bajaji yako enda msikitini, kisha umemkuta mwenzio atembea na miguu pale, ukamsalimia, na yeye wajua kabisa elekea huko huko msikitini, lakini ukamwacha. Akhlaqi ni kitu kikubwa, Sheikh. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, mimi nimetumwa kutimiza tabia njema, nimetumwa kuhakikisha nyinyi na kutimizieni tabia njema. Kwa hiyo tabia ndo everything katika Uislamu, tabia ndo kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndo mtume katika mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amemsifu katika Qur'an akimwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe ni kikomo cha tabia. Maana yake hakukuwahi kuwa na kiumbe ana tabia bora kama uliokuwa nayo Mtume Muhammad. Na nyinyi Qur'ani ikawaambiaje? Qur'ani ikawaambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika Mtume Muhammad ni kiigizo chema kwenu nyinyi, mkaige ile tabia ya Bwana Mtume. Bwana Mtume awe ni role model wenu nyinyi, muige tabia yake. Sasa swala la tabia sio swala dogo, ni swala kubwa nzito. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaendelea kutuambia kuhusu wakubwa, akasema albarakatu ma'a akabirikum. Jamani, baraka ziko na wakubwa wenu, baraka ziko kwa wale wakubwa wenu, baraka zimeambatana na wale wakubwa. Baraka anazo baba yako. Wewe wafanya kazi, wataka baraka, baraka za kwanza kazichukue kwa baba yako, mzazi wako. Yule ndo mtu wa kwanza kukupa baraka zake, kwa sababu ukubwa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema albarakatu ma akabirikum, kwamba baraka ziko kwa wakubwa wenu. Anza kuchukua baraka za wazazi wako, usianze kuchukua laana za wazazi wako. Baadaye ukaanza kujilaumu wewe mwenyewe, Uislamu wa kutuma wa kupa maelekezo. Jamani, nini wewe ukitaka baraka, baraka uanza na nani? Na wazee wako. Baraka ziko kwa wakubwa waliokutangulia. Lakini wewe unapenda shortcut. Unataka shortcut. Sasa ukitaka kuona umuhimu wa umri ni kwamba hata maisha yako wewe baraka, tunaambiwa baraka wanazo nani? Wazee. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Jaafar as-Sadiq al-Musaddaq bi abi huwa wa ummi, anasema barru abaakum yabarrakum abnaukum. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maneno yaliyopokewa na al-Imam Sadiq anasema barru abaakum, watendeni wema wazazi wenu, yabarrakum abnaukum, na nyinyi mtatendewa wema na watoto wenu. Yani wewe leo umtendee mzazi wako wema, wewe leo unatakiwa umtendee mzazi wako wema, kwa sababu ukimtendea mzazi wako wema, Vile vile wanako pia watakuja kutendea wema. Wewe leo ukiwa ni mwema kwa wazazi wako, watoto wako watakuwa ni wema kwako. Lakini wewe sio wema kwa wazazi wako, kisha utarajie kwamba watoto wako watakuwa wema kwako. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anakuambia formula hiyo katika maisha haipo. Kwanza wewe anza tengeneza msingi, kisha watoto waje kufuata ule msingi. Wewe ukiwa mwema, watoto wako watakuwa wema. Wewe ukiwa mwema kwa wazee wako, watoto wako watakuwa ni wema nini kwako. Ndio utapata pale katika mambo ambayo wewe yaweza kukusaidia ni kuwa na nani? Na waladun salih ala alaqal yad'u lak, kuwa na mtoto mwema akakufanyaje? Akakuombea. Yule mtoto mwema anakuja anapata wapi maadili? Yule mtoto mwema anachuma wapi maadili? Maadili mema huanzia wapi? Nyumbani. Hata Mtume alipoanza kufikisha alimwambiaje? Wandhira ashiratakal aqrabin. Kwanza tenge hao watu wako wa karibu, anza kuwaonya kwanza, anza kuwataharisha hawa kwanza, anza kuwapa Uislamu kwanza. Sasa malezi yanaanzia ndani. Kwa hiyo mtoto wako namna utakavyomtengeneza ili aje awe ndivyo atakavyokuwa kwa namna ulivyomtengeneza. Na kumtengeneza kwenyewe uanze kudili na wazazi wako kwa uzuri, ili na wewe katika umri wako usibaki tu hivi. Hamjaona kuna wazee kumkuta mzee, subhanallah, maskini ya Mungu, hana pa kulala. Lakini ukimuuliza mzee, hivi kweli wewe hujazaa? Anasema nina watoto. Sasa wale watoto wako wapi? Mzee hana makazi maalum. Jamani, karejeeni je kaangalie. Mzee hana makazi maalum, lakini huyo huyo mzee ana watoto. Hana, wakati mwingine mpaka anaugua, kama sio mtu wa jirani kumsaidia kwenda kumtibu, anaweza akakosa mpaka matibabu. Lakini kamuulize huyo mzee, je, una watoto? Anakwambia anao, amezaa. Kisha yeye mwenyewe atakuja kuambia kwamba kwani kuzaa kupata baba? Kumbe yeye mwenyewe alishindwa kutengeneza kule kuzaa kupata. Kufikia kuzaa kupata, wewe mwenyewe kutengeneza mazingira kwamba uwe ule uzazi wako uliozaa umepata. Sasa wakati huo pengine hakuwatendea wema wale watoto, hakuwalea. Pengine wale watoto wamelelewa na watu wengine, wamelelewa kibarabarani, wamelelewa na yule na huyo, watoto wenyewe wakiambiwa watafute mzazi kamili aliowalea pia wakakosa. Atakukumbuka wewe? Hata awe atakavyokuwa, awe na maisha mazuri kiasi gani, yani sio rahisi hisia zake zimtume kwamba ana baba, hali ya kuwa wakati anakuwa hakuwa na hizo hisia za ubaba. Na ndio maana unaona Uislamu unakataa sana, Uislamu haya mambo ya kuvunja vunja ndoa tu kwa mambo ya kipuuzi, eti kisha tu mtu kamkaa asubuhi eti kanuna jana wali wa maharage haukuwekwa chumvi sikutaki tena, au huyu naye kama mambo gani una mimi nabanwa banwa, sitasifanyi mambo yangu huru, mimi nataka kurudi nyumbani, nikienda kwenye biashara zangu nirudi saa 8 za usiku, usiko huru, nataka talaka yangu. Wale watoto wale mshajua baada ya miaka 10 watakuwaje? Baada ya miaka 10 wale watoto, usiende muda mrefu, baada ya miaka 10. Alafu nenda kapiga hesabu zako we baba, we mama, kwamba haya nayafanya, maamuzi haya nayachukua kwa sasa, miaka 10 mimi nitakuwepo. Hiyo miaka 10 nitakayokuwepo, je, hawa watakuwaje hawa? Watakuwa vipi hawa? Watamchukuliaje? Kwa sababu maana yake utengano ni kuhakikisha pale kuondosha pale. Kuna watu, kuna mzazi hata play part vizuri, wakati mwingine hata ni wote. Kwani hamuoni hata hao wazazi wengine wa kike mathalan akiachiwa watoto tu, usidhani kwamba anakuwa very careful kwa wale watoto. Aidha akatoka asubuhi mpaka usiku, wala hakuja nao watoto upata caring ya watu wengine, wadada wa kazi. Kwa hiyo hajui kama mtoto ni mzima au sio mzima. Hajui wakati mwingine mtoto kaharibika au hakufanyaje au hakuharibika. Hajui mtoto shule anafaulu au anafeli. Hajui mtoto anachokula ni cha wanga au cha vitamin. Hajui. Yeye anachojua tu mkumuona kapumua. Sasa huyu mtoto analelewa au anafugwa? Anafugwa. Hana tofauti na mbwa alioachiwa wafanyakazi wakisha wanampa yule mbwa maziwa asife.
Uislamu unakataa mambo hayo, malezi ya wazazi, malezi ya baba na mama. Uislamu unahitaji tufuge wanyama, lakini tulee watoto. Wanyama tufuge, acha mnyama wako tufuge, lakini watoto wanafanyaje? Wanalelewa. Sasa wewe ukishabadilisha mazingira ikawa na watoto pia wafugwa kama ambavyo mbuzi wafugwa, ni tatizo. Baada ya miaka 10 tuna jamii ya aina gani? Sasa tunaambiwa na al-Imamu Sadiq kwa maneno aliyoyatoa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, barru abaakum, wafanyeni wema wazee wenu, wazazi wenu, yabarrakum abnaukum, mtafanyiwa wema na watoto wenu. Lakini maneno mengine ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, man waqara dha sheiba, atakayemheshimu mtu tu alienda age, mwenye umri, ana mvi zake, lishaibatihi, kwa mvi zake akamuheshimu, amanahu Allahu azza wa jalla min faz'i yaumi alqiyama, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamuondosha na uzito wa adhabu siku ya Kiyama. Sasa hapo umehama stage, sio mzazi wako tu. Wewe ukijua tu kumheshimu mtu yoyote mkubwa, ana mvi zake, mtu mzima mkubwa ana mvi zake, ukawa wewe ni mwenye heshima kwake, kwa mvi zake, kwa ule umri wake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupunguzia uzito wa zile adhabu za siku ya Kiyama, yale mazingira siku ile hali ngumu ya siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanyaje? Anakuondoshea. Kwa nini? Kwa heshima tu, kwa sababu wewe umemheshimu mtu fulani, umemheshimu mtu mzima. Sasa hatukwambii wewe mtu mzima wewe mwalimu wako, eh? Sikwambii huyo mtu mzima wewe ni mjomba wako. Sikwambii huyo mtu mzima wewe ni nani mbaba wako. Sikwambii huyo mtu mzima wewe ni nani jirani yako. Sikwambii huyo mtu mzima mwalimu wako wa nani wa Qur'ani. Sikwambii huyo mtu mzima ni baba wako wa nini wa kambo. Sikwambii huyo mtu mzima ni mama wako wa nini wa kambo. Kumheshimu tu mtu mzima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupunguzia katika hali mbaya ile ya siku ya Kiyama.